Tumekuja hapa leo hii siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Tunashukuru tumetembezwa katika meli yetu hii au katika kivuko hiki na tumeona namna maendeleo yanavyoenda. Tunashukuru sana na tumefarijika baada ya kuona ule muundo kamili wa meli. Kipekee tunachukua fursa hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu wa meli kwa ajili ya wananchi wa Mafia ambao una gharama takriban bilioni 9.5. Lakini pia kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baba yetu Alhaji Abubakari Kunenge, lakini tunamshukuru pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mafia mama yetu Aziza Mangosongo, lakini pia kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa Mafia Juma Omar Kipanga kwa kazi kubwa naye aliyopushi mpaka leo meli kufikia hapa. Lakini vile vile tunashukuru sana mkurugenzi wetu wa halmashauri pamoja na chama katika wilaya yetu ya Mafia kwa kuona ile namna gani ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa kweli kama Chama cha Mapinduzi nimeridhika na hatua ambayo imefikia kwa sasa katika kuona chombo hichi kinakaribia kufika hatua ya umaliziaji na kwenda kuwasaidia na kukomboa na kuondoa kero kubwa inayowapata wananchi wa wilaya ya Mafia. Kwa Chama cha Mapinduzi sasa jukumu letu ni kuihimiza serikali kuona namna gani wanafanikisha zile hatua zilizobakia ili angalau hata tukijaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nguvu Mungu atupe, hata ikifika mwezi wa 12 tuje tuizindue meli yetu hii tukiwa na jopo la madiwani kama tulivyofika hapa sasa.
Kivuko chetu hichi kikiisha kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 300 na tani 120 za mizigo. Leo hii tumepata fursa ya kutembelewa hapa na jopo la madiwani kutoka Mafia na wameangalia maendeleo, na kwa sasa tupo kwenye asilimia 73 ya mradi. Kama ambavyo mnaona kazi inaendelea kwa sasa, tupo katika steji za mwisho kabisa za ujenzi wa mwili wa nje ama kwa kitaalamu tunasema hull. Naweza nikasema tupo kama kwenye asilimia 98 za hull. Kwa hiyo tunaendelea na kazi nyingine za ndani kama za mitambo, piping pamoja na mambo ya umeme. Kwa matarajio tunatarajia kukabidhi ndani ya miezi michache ijayo, kutokana na material ambavyo tutayapata hapa site. Kikubwa tunashukuru sana kwa sapoti ambayo serikali inaendelea kutuonyesha hasa hasa kwenye upande wa malipo. Mpaka sasa tumeshapokea asilimia 60 ya thamani ya mradi, na sisi kwa upande wetu tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kufanya kazi kwa muda ili tuweze kukabidhi mradi ndani ya muda.